Kutokea Ubungo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kibo, tukio la mkasa wa ajali ya lori ambalo limepinduka na kulipuka kisha kuwaka moto imesababisha taharuki kwa takribani wa mwendo saa 4. Na hapa tumezungumza na baadhi ya watu ambao moja kwa moja wamekumbwa na mkasa huu, vyombo vyao vya usafiri zikiwemo pikipiki zimeteketea kwa moto.
Ukweli ajali ilipotokea tuliona gari ilivyoingia hapo mtaroni, ilivyoanza kulipuka ibidi tukimbie tuache hizi pikipiki hapa. Tukakimbia mpaka huko chini. Tukasema wenzetu wengine walirudi kuja kuokoa pikipiki zao, ila sisi wengine tukasema kuriski maisha, yani bora hata kama ni moto, kama itaungua iungue, lakini mradi mimi niko hai.
Pengine ilikuwaje mpaka gari hilo likawaka moto?
Inavyoonekana dereva alikuwa na option mbili, maana nahisi alikuwa anaangalia taa pale, taa zilikuwa zimemzuia, alikuwa atakapite service road, ila kabla hajawa na maamuzi ya kuingia huku taa zikawaka, ikabidi arudishe gari barabarani. Kurudisha ndo gari kapanda hiyo ngema hapo, ikaingia mtaroni, ndo ukatokea mlipuko, tukakimbia.
Hebu tueleze namna pikipiki zilivyokuwa zinaungua. Ilikuwaje?
Kiukweli pikipiki wakati zinaungua kwanza hatukuwepo hapa.
Mlikimbia?
Tulikimbia. Ila watu walikuwa wanatuambia jamani, pikipiki zinaungua kule. Tukasema sawa, acha ziungue, maana tukirudi zitaungua na sisi. Kwa tukakimbia tukanusurika kama hivi. Kurudi muda zimeungua.
Hiki ni kijiwe cha bodaboda au?
Hiki ni kituo kimesajiliwa kabisa, kuanzia hapa mpaka Mwendokasi ni kituo kimoja.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Kinondoni. Mkoa wa Zimamoto Kinondoni unazo wilaya mbili za kiserikali ambayo ni Kinondoni na Ubungo. Kwa hiyo tukio limetokea katika eneo letu la Ubungo hapa Kibo, na sisi tulipata taarifa hizi za kuanguka kwa gari mnamo saa 5:44. Kwa hiyo tulipigiwa simu katika chumba chetu cha kupokea taarifa za dharura kwamba kuna tenki limeanguka. Kwa hiyo saa 5:46 tukawa tumeondoka na saa 5:55 tukawa tumefika hapa, lakini moto ukawa ni mkubwa sana. Kwa hiyo jitihada iliyofanyika ya kwanza ni kuomba msaada kwenye komandi za jirani Ilala pamoja na Temeke na Bandari na Airport. Lakini kwa Ilala wako jirani waliwahi kufika na Temeke wako standby kule kwenye uwanja wa Taifa, kuna shughuli ya Simba pale, ila tukaomba na wenzetu wa Bandari. Kwa nini tuliomba hizo komandi nyingi? Kwa sababu moto wa mafuta ni moto ambao ni hatarishi, na tenki limeanguka, mafuta yakamwagika, kwa hiyo moto ukawa ni mkubwa. Ina maana ile joto lingeendelea kuunguza ile tenki lingeweza kufika hatua likapasuka. Kwa hiyo tulitaka tulipoze ile tenki, na moto ulishamia sehemu za jirani, ulisambaa kwenye mtaro ukahamia upande wa pili na ukakamata vibanda vya jirani. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba tunadhibiti moto uliokwisha toka eneo la tukio usisambae zaidi. Kwa hiyo tulichofanya, tukazima moto pembeni na tukaendelea kulizima hiyo tenki ambayo ilikuwa linaungua na kulipoza. Shughuli kubwa ilikuwa ni kulipoza ili kupunguza joto, kwa sababu joto lingeendelea kuendelea na moto uliokuwepo pale lingeweza kupasuka kuleta madhara zaidi. Lakini kama mnavyoona tuko katika hatua za mwisho kabisa za umaliziaji na barabara inapitika, na tunashukuru Mungu hakuna madhara yote yaliyotokea kwa maisha ya binadamu.
Pengine hali ya dereva ikoje?
Dereva hakupata matatizo ya moto, lakini ilipoanguka wakati anajaribu kutoka aliumizwa na mkanda kidogo. Kwa amepatiwa huduma ya kwanza. Sisi hatukuendelea kuangalia habari ya dereva, tuhakikisha kwamba sisi tuuzime moto usilete madhara zaidi, kwa sababu tungezembea kidogo eneo la jirani lote ambalo lilikuwa lishaanza kushika moto lingeungua, na ile tanka lenyewe lingeweza kupata joto zaidi lingepasuka. Kama lingepasuka hatari ingekuwa ni kubwa zaidi pia. Kwa hiyo tulichofanya ni kulipoza ile tenki na kuhakikisha maeneo ya jirani ambapo moto ulikuwa umeshashika usiendelee kusambaa.